Asante DJ, asante DJ. Dada yangu Faith Gitau na ndugu zangu wa Nyandarua, assalamu alaikum. Hamjambo. Mimi kwa majina ninaitwa Fatuma Masito, lakini pale bungeni wananiita Samia Suluhu kwa sababu Kiswahili changu nimetoka kule pwani. Sasa Kiswahili changu ndio kile cha Samia Suluhu. Eh? Kwanza nimshukuru dadangu Faith kwa kuandaa mkutano huu ambao naona watu wote wamejawa na furaha, si ndio? Watu wa Nyandarua nimewaona leo, na hii ni dhahiri shahiri kuwa nyinyi munampenda dadangu. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Waswahili wana msemo wao, wanasema chanda chema huvikwa pete, si ndio? Huyu dadangu Faith nimeona ni kipindi chake cha pili kwa Women Rep, na mimi ni kipindi changu cha kwanza pale bungeni cha Women Rep. Lakini yale ambayo Mheshimiwa Faith Gitau amefanya hapa Nyandarua hauwezi kukompea kwa mwanamke mwingine yoyote ndani ya bunge. Nimeona yale maendeleo ambayo amefanya hapa hauwezi linganisha na mwanamke mwingine kati zile counties 47. Sasa niwaulize ndugu zangu, kwa kusema ukweli, kuna kile kitakuwa kinatupinga sisi kupatia Faith kipindi cha pili, kipindi kutukupatia ugavana, eh? Na sisi wanawake mara nyingi inasemekana sisi ni maadui ya sisi wenyewe. Mimi najua hii Nyandarua tuna wanawake wengi na wanaume wengi. Na waomba wakina mama wenzangu, mkishirikiana na vijana na wazee. Mimi pale kwangu Kwale nilimaliza kazi. Si mnajua gavana wa Kwale ni nani? Ni mwanamke. Na tunaona ile kazi anafanyia watu. Unajua kila siku mwanamke huwa ana roho ya wananchi. Yeye ni mtu ambaye amezaa, anajua ule uchungu wa kuzaa. Sasa wewe kama unajua kupiga pumzi na kuzaa, nini itakushinda kufanyia kazi wananchi? Na sisi wanawake ndio watu ambao tumekuwa marginalized. Huu ni wakati wetu wanawake tujikomboe. Na hakuna mtu mwingine atatukomboa, tutajikomboa sisi wenyewe. Kwa hivyo watu wa Nyandarua nimewaachia kitendawili, mtategua nyinyi wenyewe 2027. Nitarudi hapa kusema asante. Chengine niwaambie, pale pwani sisi sasa hivi chini ya Ali Hassan Joho tumesema tunaunga mkono serikali ya Kenya. Kwa sababu hakuna watu wameumia kukaa nje ya serikali kama watu wa pwani. Hapa kwenu nimeona mabarabara, yani muko mbele 100%. Pale kwetu hakuna kitu. Na tangu tuingie katika serikali hii tumeona tumeanza kufanyiwa yale ambayo yanapendeza Mungu. Sasa ndugu zangu, kwa unyenyekevu niwaulize, bado tunataka kurudi nyuma? Kitu kingine niwaambie, hili taifa, nyinyi ndugu zangu wa kutoka hii sehemu ya mlima, mmekuwa kwa serikali karibu miaka 40, si ndio? Sasa mwingine akiwa pale ndani, na waomba kwa unyenyekevu na taadhima, msionekane nyinyi mmejitenga, mko kivyenu, supportini ile serikali, si ndio? Akimaliza after 2027 William Samoei Ruto, unaweza kurudiwa nyinyi tena. Unajua Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sasa huu ni mchezo wa give and take, si ndio? Chengine niwaambie, kuna watu ambao wako ndani ya serikali lakini wanapinga mambo ya SHA. Wao wako na mainsurance makubwa makubwa, lakini wanatudanganya sisi wananchi tulioko pale chini tusiingie, tusipate matibabu. Sasa nawaambia, nimewaachia kitendawili. Wangapi wamesha register kwa SHA? Hapa katikati naona hatukubaliani hapa, sijui shida iko wapi. Tutarudi mkutano ingine.
Tumalizane na nyinyi ndugu zangu hapa. Hakuna kitu kitakusaidia kama wewe kuwa na insurance ya afya yako. Ni rahisi kutafuta chakula, lakini ni vigumu kupata matibabu katika taifa hili kama wewe hutakuwa na insurance. Tumeelewana hapo? Tumekubaliana? Basi niseme asanteni sana na Mungu atubariki sote.